Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu atukuzwe. Sasa tunakwenda kuhitimisha semina yetu kwa somo letu la mwisho linalohusu sehemu ile ya nane ya kitabu cha nne, wito binafsi. Ni somo ambalo lina hasa linahusu kujiweka wakfu. Ukiangalia masomo yote ambayo tumejifunza, Mungu anataka tuwe watendaji, Mungu anataka tutii, Mungu anataka tujitoe, kujiweka wakfu kwa yale yote ambayo Mungu amesema na sisi kwa gharama yoyote. Somo letu hasa linatukumbusha dhabihu au kujiweka wakfu kwa Abraham alijitoa kwa mwanaye wa pekee Isaka. Kwa somo linasema mwanakondoo yuko wapi? Ni swali ambalo aliuliza Isaka akimuuliza baba yake, wakati alizoea siku zote wanapoenda kutoa dhabihu, naambiwa kuni, fika hapo wanaandaa kuni na wanakondoo wanaye wanamchinja, wanatoa dhabihu. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti sana, sababu hawakuwa na kondoo siku hiyo. Wakati wamezoea kuwa na kondoo, lakini siku hiyo hawakuwa na kondoo wa kumchinja. Kwa hiyo wakajitwisha kuni, mtoto, kubeba kila kitu. Sasa kama shangaa Isaka, sasa tunakwenda kutoa dhabihu kama ilivyo desturi, lakini mbona simuoni mwanakondoo? Swali likaja, mwanakondoo yuko wapi? Sasa kuna kitu tunajifunza hapo juu ya kujiweka wakfu. Mstari wetu kumbuka, unatoka kitabu cha Mwanzo ambapo tunapata hasa swali hilo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 7. Kwa kuwa mstari ambao nukuu yake ipo kwenye kitabu, basi naomba tazame pale kwenye kitabu alafu tusome kwa pamoja huo mstari kumbuka. Nitasoma alafu kisha tusome wote kwa pamoja. Isaka akasema na Abraham baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Tusome kwa pamoja sasa, moja, mbili, tatu.
Isaka akasema na Abrahamu baba yake akinena, Babangu. Naye akasema, Mimi hapa. Akasema, Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Najua tunafahamu wote hadithi hiyo nzuri, historia hiyo nzuri ambayo ilitokea kwa baba yetu wa imani Ibrahim ya kumtoa mwanawe wa pekee, wakati Mungu ambapo anamjaribu imani ya Ibrahim kama kweli anampenda Mungu, kwamba anaweza kweli akamtoa mwanawe wa pekee. Na mtihani huo Ibrahimu aliushinda kwa sababu alimwamini Mungu, alimtumaini Mungu kama Mungu ambaye ameahidi uzao mwingi mkubwa kwake, basi hata kama angemtoa Isaka, Mungu angefanya namna nyingine yoyote ile, ahadi ya uzao mkubwa bado ingetimia. Kwa hiyo hakuwa na mashaka Ibrahim, akaamua kumtii Mungu na kumtoa Isaka. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo kizuri sana cha kujitoa kwa Mungu na kujiweka wakfu kwa Mungu. Na ndicho ambacho tunapohitimisha somo letu au semina yetu leo, tunahitimisha kwa jambo hilo ambalo Mungu ananitaka mimi, anakutaka wewe pia, kujiweka wakfu kwa Mungu, kujitoa kwa Mungu. Tunaangalia sasa mwandishi anasema asubuhi siku ile Abraham alionyesha busara wakati mwanaye wa pekee alipomuuliza swali rahisi.
Baba, hapa tuna moto, tuna kuni, lakini sielewi utapata wapi mwanakondoo kwenye mlima huu mkame. Ilikuwa swali ambalo liliugusa hata moyo wa Ibrahim bila shaka. Sijui ingekuwa ni wewe au ningekuwa mimi, ningejibuje kwa swali ambalo mtoto, ninajua kabisa kwamba nimesema na Mungu, Mungu ameongea na mimi kwamba nikamtoe mtoto wangu, ingawa yeye sijamwambia. Nimemwambia tu tuende tukatoe dhabihu kama ilivyo desturi. Nimechukua kuni, nimechukua panga, nimechukua kila kitu, visu vya kuchinjia kondoo, na unajua moyoni kwamba unakwenda kumtoa mwanao wa pekee huyo Isaka. Alafu ndo anakuuliza sasa Isaka, baba, moto, mapanga haya yote tumebeba, kuni hizi hapa. Sasa tunakoenda huko, mbona tumezoea kuondoka na kondoo kila siku? Leo vipi? Mbona kondoo hayupo leo? Hivi ingekuwaje? Mimi siku moja nilikuwa nasoma na tafakari tu hicho kifungu cha wakati nasoma sura ya Mwanzo hiyo, yani nikasema, nikaanza kujiuliza hivi ningekuwa ni mimi ningefanya nini? Nikapata jibu kwamba yani ningeanza kulia tu. Wakati mwanangu ananiuliza, baba, kuni hizi, visu hivi, moto huu, kondoo yuko wapi? Tumezoea tunavyoenda kila siku tuna kondoo, lakini leo kondoo yuko wapi baba? Nikasema yani mimi ningeanza kutoa machozi, ningeanza kulia. Lakini hebu ona hekima ya Ibrahim, akamwambia Bwana atajitwalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwandishi anasema, baba, hapa tuna moto na kuni, lakini sielewi tunapata wapi mwanakondoo kwenye mlima huu mkame. Abraham aliendelea mbele akiwa ameinamisha kichwa. Kumbe na yeye pia yani akawa ana huruma fulani hivi sasa, yaani haelewelewi, ameinamisha kichwa namna hii, anataka kumpa jibu mwanae. Je, ungemwambiaje mwanao wa pekee wakati yeye ndiye anapaswa kuwa mwana-kondoo na bado hujui? Abraham alisema hivi, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Lilikuwa ni jibu sahihi, lilikuwa ni jibu la imani. Hata kama Ibrahimu hakujua kwamba Mungu kweli atamleta kondoo, lakini yeye alijua anakwenda kumtoa mwanawe Isaka. Kwa hiyo hata wakati anaongea haya alikuwa anamaanisha tu kwa maana kwamba anakwenda kumtoa mwanawe Isaka, kwa sababu alikuwa bado hajafunuliwa kwamba kuna kondoo yuko hapo ambaye atamchinja badala ya mwanawe Isaka. Kwa hiyo alikuwa anazungumza hilo kutoka moyoni kwamba atakwenda kumtoa Isaka, lakini jibu lilinifurahisha lilikuwa ni jibu la imani la kwamba Mungu atajitwalia au atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Baadaye wote wawili walipofika kwenye kilele cha mlima, Isaka alisaidia kuandaa madhabahu. Jambo hili halikuwa jipya kwake kwa sababu walikuwa wanakwenda kutoa dhabihu na baba yake mara kwa mara. Mara nyingi baba yake alitengeneza madhabahu kama hizi ili kutoa sadaka ya kuteketezwa. Isaka alijua muda si mrefu wangemtoa mnyama sadaka na kisha pamoja wamwabudu Mungu Yehova. Lakini yuko wapi mwanakondoo baba? Madhabahu bila mwanakondoo ni kazi bure. Kunatakiwa kuwe na mwanakondoo, si ndio eh? Kuwepo na mwanakondoo ili dhabihu iweze kukamilika. Mwanangu, baba yake anamjibu sasa. Wakati huo sasa ndo anajua sasa mambo yamekaribia karibia, sasa hapo siwezi kumficha, siwezi kufanya nini, maana tumeshaandaa kuni, tumeshaandaa kila kitu hapo, sasa ni swala la kwenda kuchinja tu. Kwa hiyo kila ambacho nilikuwa namwambia mwanangu kwamba Bwana atajitwalia mwenyewe mwanakondoo, sasa ndo wakati umefika. Kwa hiyo anamwambia sasa mwanaye, mwanangu, wewe ndiye unatakiwa kuwa mwanakondoo leo, alisema Abraham. Hebu ona hivi alijisikiaje Isaka? Lakini sidhani hata kama Isaka alipaniki, sidhani hata kama Isaka alihangaika Kwamba nimtoroke baba sasa, nikimbie, yani mimi ndio nakwenda kuuawa, nikimbie mbio. Sidhani. Nadhani hata Isaka mwenyewe alipokea kwa upole, alipokea kwa moyo, alipokea kwa imani. Maana hatuoni maandiko yakituambia kwamba Isaka akabishana baba yake, anaanza kufukuzana mbio, kukimbizana hivyo, akamate na nini, naye akawa mpole kama mwana kondoo. Na ni kweli kama Mungu asingemtoa, asingemleta mnyama kama mnyama, yani bila shaka Isaka yani angelala chini kama kondoo, baba angemchinja hivyo hivyo, bila ubishi, bila nini, bila ubishi, bila nini, sababu Mungu alikuwa anaongoza matendo yote hayo. Bwana Yesu atukuzwe. Kusoma katika ile Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka 14 unaweza kupata hapo dhana nzima ya kile ambacho tunakizungumza. Sasa somo letu hili leo tunaangalia madhabahu nyingine. Kiachilia madhabahu hiyo ambayo tunazungumza ya Abraham, tunazungumza juu ya madhabahu ambayo haijulikani sana, madhabahu ambayo kwa hakika wengi hawaijali, wengi hawaijui, wengi hawaijali. Hata hivyo, nani anayetaka kufa? Tunaangalia madhabahu ya kujiweka wakfu, madhabahu ya kujitoa kwa Mungu, madhabahu ya kujiweka wakfu kwa Mungu. Sio kama vile ambavyo Abrahamu alifanya na mwanae, lakini madhabahu ya wewe kuwa kondoo, madhabahu ya kujidhabihu mbele za Mungu, kujitoa kwa gharama zote, wewe binafsi, kwamba kama tulivyojifunza kwamba wewe si mali yako, wewe mwenyewe si mali yako, na vyote ulivyo navyo sio mali yako. Kwa hiyo kuanzia nafsi yako ni mali ya Mungu. Na kwa jinsi hiyo basi, una jambo gani la kumzuia Mungu wewe katika maisha yako? Mungu anapokutaka, Mungu anapokuita, Mungu anapokuhitaji, ujitoe kwa ajili yake, ujitoe kwa ajili ya kazi yake, ujitoe kwa ajili ya utumishi wake, utoe kila kitu kwa ajili ya Mungu. Una nini cha kujizuia, cha kuzuia? Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na mimi. Mungu ana haja na sisi sote hapo tujitoe kumtumikia Mungu. Sababu tunajifunza haya yote wapendwa, ili tuwe ni watu ambao tumejitoa kwa Mungu. Hatuna kingine zaidi. Hatuna maisha ya aina mbili au maisha mara mbili. Tuna maisha mara moja tu. Biblia inasema kwamba katika ile Waibrania 9:27, baada ya kufa ni hukumu, si ndio? Kuna mtu aliuliza akasema kwamba hivi inawezekana kwamba kweli leo nimekufa alafu tena nikaja kuzaliwa tena nchi nyingine mahali pengine tena nikazaliwa tena huko kwingine tena? Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Tumepewa nafasi ya kuzaliwa mara hii na kufa mara hii. Mara mbili ni pale ambapo tunapotea tunakwenda motoni. Maombi yangu ni kwamba kwa neema ya Mungu hatutapotea kwa jina la Yesu. Mungu ametuokoa, Mungu ametukomboa, tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunajitoa kwa ajili ya Mungu. Maisha yetu tuyaishi maisha ambayo yanamfaa na kumpendeza Mungu. Ndio maana tuko hapa ili kunolewa, ili kutakaswa, ili kujiweka sawa kwa ajili ya kuwa tayari kwenda kuishi na Baba yetu mbinguni. Maana Yesu amesema anaenda kwa Baba kuandalia makao, ili mimi nilipo nami pia muwepo na nyinyi pia muwepo. Ndio sababu ya kuwepo hapa, kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kuyanoa maisha yetu, kumkaribia Mungu zaidi, na tuweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa neema ya Mungu tutakapokuwa tumejitoa namna hiyo, kazi yetu wala haitakuwa bure. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona maisha ambayo Mungu anatuitia, nataka tujitoe kwa ajili yake, tujitoe kwa ajili ya kazi yake, tujitoe kwa ajili ya utumishi wake. Popote ulipo, lolote unaolifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, jitoe kwa uaminifu wote. Fanya kazi ya Mungu kwa kujitoa kwa uaminifu, ukijua wewe ni mwanakondoo, ukijua kwamba unahitaji kujitoa dhabihu mbele za Mungu. Kwa hiyo bila kujali ni idara gani unafanya kazi ya Mungu, ni eneo gani unamtumikia Mungu, fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu. Hata kama ni dogo kiasi gani unaolifanya, kwenye macho ya watu laweza kuonekana ni jambo dogo sana, lakini mbele za Mungu ni jambo kubwa mno, kwa sababu Mungu yeye anaangalia uaminifu wetu.
Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mwingine tunatamani kwamba ningekuwa kama mchungaji na mimi nahubiri pale madhabahuni na nini, lakini kumbe sio lazima iwe hivyo. Unaweza kashangaa wewe ambaye haufanyi kazi ya kuhubiri madhabahuni, lakini kwa uaminifu wote na Mungu aonaye siri na kuona ni mwaminifu kwake, unafanya kitu ambacho kwenye macho yetu na yeye anafanya huduma gani ile kitu kidogo, lakini kumbe mwenzetu unafanya kwa uaminifu wote, umejitoa maisha yako umeyatoa kwa ajili ya jambo hilo mbele za Mungu. Wewe una jambo kubwa sana kwa sababu ya kujitoa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja alitoa mfano mzuri wa mhubiri mmoja ambaye alikuwa anahubiri. Alikuwa mhubiri mkubwa na watu wanaokolewa, watu wanapokea uponyaji hivyo. Sasa yule mhubiri, kumbe kuna bibi kizee tu ambaye ndani ya kanisa ndiye ambaye alikuwa anamuombea kila siku huyo mhubiri. Kila siku anamuombea, ule upako wote, miujiza, nguvu zote zile, kumbe ni kwa sababu ya yule bibi kizee ambaye alikuwa anaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Wakati kazi ya mhubiri ilionekana kwamba kazi kubwa anafanya, amevuta umati wa watu wengi, watu wanamsifia mtumishi wa Mungu, yani anaombea wagonjwa, anafanya nini, watu wanashangaa huduma yake namna hiyo. Kwa macho yetu tungesema kwamba da, jamaa kazi yake ni kubwa kweli kweli. Alafu kumbe kuna bibi kizee ambaye ndo anaugua na kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, pako nguvu hizo, maombi yale ya yule bibi kizee. Na ikajulikana kwamba ni bibi ambaye kila siku anawahi kanisani pale kwa ajili ya kuombea huduma, kuombea mtumishi wa Mungu. Pengine watu ambao walikuwa wanamuona kanisani, sasa bibi kizee na yeye vipi? Mbona anaacha kukaa nyumbani kwanza, aje atulie kwanza nyumbani, aje baadaye ibada, na waiwai tu hapa kwenye ibada. Kwa hiyo watu wangemdharau, watu wangemuona hivyo. Sasa huyu mwandishi akasema kazi ya bibi kizee alikuwa anafanya ilionekana pengine ni kama box ya kiberiti, box ya kiberiti. Lakini kazi ya mchungaji ilionekana pengine labda kama ni sanduku moja kubwa sana. Sasa Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Akatoa mfano akasema sasa inapoenda kupimwa hiyo kazi kwenye moto, kazi ya bibi kizee yule ambayo ni kama kibox cha kiberiti, inapoingia motoni haiungui, inapoingia motoni haiungui, vile vile iko vile vile. Lakini kazi ya mchungaji ambaye inaonekana ana kazi kubwa ya kuhubiri na watu wanavuta wengi na nini, ilipoingia kwenye moto, anasema ikabaki kaduchu sana, kadogo kadogo mno ndio kamebakia hako. Ilionekana kuwa ni kazi kubwa, imeingia kwenye moto, inaonekana kadogo mno namna hii. Sasa njiti ya kiberiti, ile box la kiberiti na kale kadogo, bila shaka ile box ya kiberiti ni kubwa zaidi. Kwa akanaelezea kwamba kuna kazi ambazo tunazifanya watu wanaweza kujidharau, lakini zikiingia kwenye moto zikipimwa, tunaonekana kuwa tuna kazi, tuna thawabu iliyo kubwa kuliko hata mtu ambaye kwa macho haya tuliona kazi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni nini? Kwamba tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Tujitoe, tujidhabihu, tuwe mwanakondoo kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo tunaona maandiko haya yanatuhimiza kwamba tunahitaji kujitoa kwa Mungu, kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, na anasema hiyo ndiyo ibada yetu yenye maana. Mwandishi anaendelea kusema leo Yesu anataka uwe mwanakondoo, anataka umwendee na ujikabidhi kwenye madhabahu. Hapo utamkabidhi kila kitu, utamkabidhi mwili wako, utamkabidhi nafsi yako, utamkabidhi roho yako, utamkabidhi ufahari wako, utamkabidhi familia yako, umaarufu wako, starehe zako, upendo wako. Yaani kwa ufupi, madhabahuni hapo mkabidhi Mungu kila kitu. Hicho ndicho wanafunzi halisi wanachofanya. Kufanya hivyo ni jambo la kiroho zaidi kuliko hisia tu. Sio jambo la kimwili, bali ni kitu halisi. Hakionekani kwa macho, bali hupatikana kwa imani. Anamalizia kusema Yesu anakungojea, tafuta sehemu kando, mahali pasiri, na paza sauti, Yesu, Mwambie Yesu, niweke kwenye madhabahu. Baada ya dhabihu yako yenye maumivu utazaliwa upya, ambapo utafanyika mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Huu ni unyao ambao Yesu Kristo ametuachia ili tuweze kufuata leo, kama jinsi ambavyo Paulo anajaribu kuelezea katika maandiko mengi mbalimbali, jinsi ambavyo alijitoa kama dhabihu. Alikuwa tayari kwa gharama yoyote ile kumfuata Yesu Kristo. Anasema alitapanya tena alitapanywa. Anasema yale yaliyokuwa faida kwake kwa ajili ya uzuri wa kumjua Yesu Kristo, alipata hasara ya kila kitu. Kwa na sisi pia wapendwa, tunahimizwa na neno la Mungu kwamba tunahitaji kujitoa na kuambatana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa gharama zote, tukijitoa dhabihu kwa Mwokozi wetu. Kuna wimbo ambao tutamalizia tunapokwenda kuomba maombi yetu sasa ya mwisho. Kuna wimbo nitwae hivi nilivyo, kama tunaofahamu tutaimba wimbo huo, lakini kama utatusumbua tutaimba pengine namba 52. Huo ni 49. Hebu tuangalie vizuri kiongozi wa nyimbo. Huo wimbo tunaofahamu namba 49, nitwae hivi nilivyo. Ta la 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 la. Basi tusikie tuni hiyo. Tunaweza eh? Tusimame. Karibu. Hivi nilivyo umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani, Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo kipofu, masikini, mpungufu, wewe umtimilifu Bwana Yesu naja, naja. Nawe hivi utanipa Na yubutu kukukawa na wewe hutanikataa. Yesu naja, naja. Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali sisazi Bwana. Yesu naja, naja. Hebu wakati huu twende kila mmoja mbele za Bwana, mwambie Mungu, hakika najikabidhi kwako Bwana, najiweka wakfu kwako Mungu, najitoa kama dhabihu mbele zako. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muweza, mfalme wa falme, Bwana, niko mbele zako Baba, niko mbele zako Mungu wa uweza, niko mbele zako Mungu mtakatifu. Bwana, nisaidie Mungu kujiweka wakfu mbele zako, niwezeshe kwa neema yako Mungu mtakatifu, najiachilia mikononi mwako Mungu wa rehema. Bwana Yesu nisaidie Mungu, nikajitoe nikawe dhabihu mbele zako Mungu wa mbingu na nchi. Naomba Mungu nishike mkono, naomba Mungu nisaidie Bwana, naomba Mungu nisaidie kwa neema yako Baba, niongoze Baba, nikajitoe mbele zako Mungu, nikajiweke wakfu kwako Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie Bwana, kwa neema yako niwezeshe, kwa neema yako Mungu niwezeshe, kwa Roho wako Mtakatifu Baba. Asante Baba kwa neema yako Mungu, umesema na maisha yangu Bwana, umesema nasi Mungu mtakatifu Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa rehema. Asante Mungu wetu mtakatifu, asante Mungu wetu wa baraka, kwa jina la Yesu, amen, amen. Hebu tukajiombee wapendwa, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu. Tangu tumekuwepo mahali hapa, Mungu amesema nasi. Tangu tumekuwepo mahali hapa, Mungu amejifunua kwetu. Kuna sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya mafundisho yote, kwa ajili ya semina yetu kwa ujumla, kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia. Njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya semina hii Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya walimu wetu Mungu, mwambie Mungu asante kwa huduma yote kwa ujumla. Tuombe tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, Baba, tuko mbele zako Mungu. Baba, tunakushukuru Mwokozi, tunasema asante Baba, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa rehema, asante Baba kwa uaminifu wako Mungu. Asante Bwana kwa rehema zako Mungu. Baba, tunakushukuru Jehova kwa jinsi Mungu ambavyo hakika Baba umejidhihirisha kwetu Mungu, umesema nasi Baba katika semina hii, tumeuona uweza wako, tumeuona uaminifu wako Baba. Tunakushukuru Mungu wetu Baba, tunasema asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa uzima, asante Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya watumishi wako Baba Mungu, ninakushukuru Mungu mtakatifu Baba, ninakubariki Mungu wa uzima, nasema asante Baba. O Mungu, pokea sifa na utukufu Baba, jina lako Mungu lihimidiwe, jina lako Mungu litukuzwe. Mungu asante, asante Baba, asante Mungu mtakatifu Baba, tunakushukuru Mungu mwema Baba, tunakutukuza Jehova katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante kwa uweza wako Baba, asante kwa rehema zako Mungu, asante kwa uaminifu wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ewe Roho wa mbinguni, uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
Ndiwe mwanga umulike, tupate jikana, mengi kwetu yapunguka, tujalize Bwana, mengi kwetu yapunguka, tujalize Bwana, ndiwe moto teketeza taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote, jiwe umande na kwako tutaburudika, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini, mwili ufananishe na kichwa mbinguni, mwili ufananishe na kichwa mbinguni. Amen. Basi naomba tukae.